Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha AfriChef kutokea hapa Africa TV2, kipindi cha mapishi bora. Mimi ni Ibrahim Musa, yule ukipenda niite mzee utumishi. Niko na Chief Siraj Saidi kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki cha mapishi. Muda na wakati kama huu, ukiona mavazi haya jua ni muda sasa wa madiko diko, muda wa kwenda jikoni, muda wa kuwa jikoni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba leo hii tunapata pishi jingine ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Chief, kwema?
Kwema kabisa.
Ramadhani mubarak bwana.
Naam, naam kabisa.
Heri lakini alhamdulillah.
Namshukuru Allah. Naam.
Leo kuna pishi gani ndugu yangu?
Leo nakuja kuwapikia beef pie.
Beef pie.
Pie, naam.
Mtazamaji, beef pie unalijua au ndo kwanza unasikia kwamba kuna kitu kina beef pie? Lakini nyinyi watazamaji mnajua zaidi kuliko sisi pengine. Sisi leo hii pishi letu litakuwa ni kwa mimi na wewe ambao hatujui, keti uzuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaliona beef pie kuanzia hatua ya kwanza mpaka pale ambapo itafikia hatua nakwambia iko tayari kwa ajili ya kuliwa.
Beef pie.
Tunatakiwa tuwe na nini na nini mpaka pishi la beef pie letu liwe limekamilika?
Naam, karibu sana. Cha kwanza tunatumia nyama.
Nyama.
Naam, nyama ya kusaga. Pili nitakuwa na salt hapa kidogo, chumvi kwa ajili ya testi. Ninatumia karoti, pia nina kitunguu, nina pilipili mboga.
Pilipili mboga.
Naam. Hapa nina nyanya ya kopo, hapa nina nyanya niliyosaga. Humu nina mchanganyiko wangu wa garlic na ginger au kitunguu saumu na tangawizi. Pili, hapa kwenye sahani na spice zangu nilizo tofautisha kidogo. Kuna turmeric powder kidogo, na garam masala, na cumin powder, nina oregano, nina black pepper. Na hii hapa ni beef cubes.
Beef cubes.
Beef cubes zile. Naam. Hapa nina ajinomoto kidogo kwa ajili ya test.
Sawa.
Naam.
Mtazamaji, hivyo ndo vitu ambavyo
Pia kingine cha mwisho kabisa nina puff paste.
Puff paste
Puff paste, naam, puff paste au dough.
au do.
Naam, hii ndo dough ambayo inaenda kuunda pie yenyewe.
Do.
Naam.
Pishi la beef pie.
Beef pie. Naam.
Mtazamaji, haya ndo mahitaji yake, na kinachofuata hapa, uwanja bado unaendelea kuwa ni wa mtaalamu wetu wa mapishi hapa Chief Saidi Siraji kwa ajili ya kutuonyesha, Chief Siraji Saidi kwa ajili ya kutuonyesha hatua moja mpaka nyingine mpaka kuhakikisha kwamba beef pie letu leo hii linakamilika katika kipindi chako bora kabisa cha mapishi kwa pishi hili la beef pie.
Naam.
Karibu Chief uweze kuendelea.
Asante sana, asante sana. Nitakata tu hizi mboga zangu kwanza ili niweze kwenda kuzipika. Tayari?
Naam, naona mambo yako barabara.
Naam, sasa ndo tunaenda kuandaa, tunaanza kukata mboga mboga zetu. Tutakata vizuri kabisa. Sasa hapa tayari hatua ya kwanza, tunaenda hatua inayofuata kwenda kutengeneza nyama.
Kwa hatua inayofuata ni kwenda kuitengeneza nyama.
Kutengeneza ya sosi yenyewe sasa ya pie. Naam.
Mtazamaji, twende pamoja tukaone namna nyama ya Sosi ya pie, beef pie inavyotengenezwa.
Naam. Pie, beef pie. Naam.
Twende pamoja tukashuhudie nyama ya beef pie inavyotengenezwa.
Naam, sasa ndo tunaanza kuweka vitunguu vyetu. Baada hapo nitaweka mchanganyiko wangu wa kitunguu saumu na tangawizi. Kisha sasa nitaweka nyama yangu. Nitakoroga vizuri mpaka nihakikishe inachanganyika yote. Kisha sasa nitaweka mchanganyiko wangu mwingine. Nitaendelea kukoroga vizuri. Baada hapo nitaweka nyanya yangu. Kisha sasa nitaweka nyanya yangu niliyosaga. Nitakoroga vizuri. Sasa naweka chumvi yangu kidogo kwa ajili ya kuleta testi. Baada hapa sasa nitaacha sosi yangu iendelee kuiva taratibu. Sasa tunarudi tena kwenye hatua nyingine ya kutengeneza doo letu sasa. Sasa tutaacha kidogo nyama yetu iendelee kuchemka ipate kuiva vizuri ili tuendelee na hatua nyingine ya kusukuma doo. Naam, sasa tunakuja kusukuma doo letu ili tuunde pai. Nitachukua doo yangu nitakata kidogo. Mungu akijalia, siku zijazo tutaelekezana jinsi ya kutengeneza hii doo ya puff paste. Baada hapa kusukuma tayari, hatua inayofuata sasa.
Naona tayari hapo chifu.
Naam, tayari nishasukuma doo yangu. Sasa hatua inayofuata nitaenda kuangalia sosi yangu saizi itakuwa tayari shaiva ili tuje, naam, ni nyama, ili tuje tuendelee.
Ambayo ni nyama ile. Sawa sawa.
Naam.
Naona iko tayari au inakaribia?
Naam, sosi yangu sasa iko tayari kabisa. Naam, sasa naona sosi yangu imekauka, nyama zangu sasa hapa ziko tayari. Naam, sasa nitaipakua ili tukaendelee na hatua nyingine. Nitapakua sosi yangu humu. Na baada hapo sasa nitazima jiko langu ili tuendelee na hatua inayofuata.
Sawa sawa.
Sosi yangu iko tayari, imependeza kabisa.
Sosi iko tayari naona hapo chifu.
Naam, iko tayari kabisa, imependeza kabisa.
Kwa hapo hatua inayofuata tunakula au bado?
Hatua inayofuata, hapana, tunaenda kutengeneza sasa puff paste yetu, puff beef pie.
Ili pishi ulisema linaitwaje chifu? Beef pie.
Beef pie ndio linaendelea.
Ndo linaendelea hapo. Haya, tuangalie hatua inayofuata.
Tunaenda kutengeneza sasa kwenye puff paste yetu.
Beef pie kidogo.
Naam, nitachukua kijiko na nitaweka hapa.
Jiko.
Naam, sasa hapa tayari tunakuja hatua yetu nyingine. Nitachukua puff paste yangu nitaweka hapa. Sasa nitachukua sosi yangu au nyama yangu nitaweka hapa kiasi. Baada ya kuweka hapa nitaikunja sasa. Naam. Baada ya kuikunja sasa nitatengenezea umbo.
Hapa tunatafuta pishi la nini?
Naam. Beef pie.
Beef pie.
Naam. Kwa hiyo ya kwanza hapa tayari nitaiweka hapa. Nitachukua nyingine.
Hiyo naona umbo linatofautiana kidogo na ile.
Kila mtu ana umbo lile analolihitaji.
Wametupa umbo staili tofauti tofauti.
Sasa nimewapa maumbo mawili tofauti.
Beef pie.
Pie.
Asante sana mtazamaji ambaye unazidi kufuatilia pishi hili la beef pie.
Nitaweka hapa. Naam, nitachukua nyingine tena, nayo itakuwa tayari, nayo iko tayari. Weka hapa. Na sasa hapa hatua yetu tayari iliyofuata.
Mtazamaji, zoezi linaendelea bado.
Kinachofuata sasa hapa kuna hatua mbili.
Hatua ya kwanza.
Kuna wengine wanapenda kuchoma kwenye mafuta na kuna wengine wanapenda kuweka kwenye oven.
Oven.
Naam.
Kwa hapa sisi tutatumia njia ipi
Mimi hapa nitatumia kwenye oven.
kwenye oven?
Naam.
Na ambaye hana njia ya oven atatumia,
Ya oven yeye anaweza kutumia kwa kukaanga kwenye mafuta.
basi twende huko kwenye oven yenyewe tukashuhudie namna gani mambo yanakuwa.
Naam. Kwenye oven yetu. Naam.
Twende sote mtazamaji, tuelekee huko.
Tuelekee. Naam. Sasa tunaelekea kwenye oven yetu. Sasa hapa nitafungua oven yangu, ndio hii inayochomea. Mimi moto wangu nimeseti 150 kwa kutumia na oven yangu, lakini inategemea na oven unaotumia, lakini moto unatakiwa usiwe mkali sana ili ziweze kuiva vizuri. Kwa hiyo nitatoa tray yangu, nitaweka, nitatoa moja moja kwa uzuri zaidi. Sasa hapa niko tayari, nitarudisha ndani,
Na hapo tutatumia muda kama wa dakika.
nitafunga. Hapa sasa nitasubiri ndani ya dakika 25 au 30 chakula changu kitakuwa kiko tayari.
Iko tayari.
Na
Mtazamaji, tumeambiwa tusubirie ndani ya dakika ngapi, Chief?
25 mpaka 30 itakuwa tayari.
Tayari 25 mpaka 30. Tusubirie hapo hapo, usiende mbali. Mtazamaji, Chief hapa ametujuza tutasubiria kwa dakika ngapi?
Dakika 25 mpaka 30, naam, zitakuwa tayari.
25 mpaka 30. Na yeye bila shaka atakuwa anaangalia muda wake bila shaka.
Naam, mimi hapa oven yangu ina time. Kwa hiyo nimeweka dakika zangu hapo, kwa hiyo itakapofika itanijuza. Naam, itanijuza hapa sasa tayari.
Itakujuza kwamba bwana tayari mambo huko.
Kwa hiyo nitakuja kukagua ili mambo yaendelee.
Sawa sawa. Mtazamaji, tusubirie ndani ya dakika 25 mpaka 30 ili beef pie yetu iwe tayari na tuishuhudie sote kwa pamoja, ambalo ni pishi la leo katika kipindi chako bora kabisa cha mapishi kutokea hapa Africa TV2.
Pie. Yeah.
Tusubirie dakika zitimie. Mtazamaji, Chief, naona dakika kama vile zimetimia tayari.
Naam. Naam, dakika zetu tayari, na hapa kwa mbali kabla sijafunua naona tayari beef pie zangu ziko sawa kabisa.
Sawa sawa. Kwa hiyo kinachofuata
Kwa hiyo nitazitoa ili twende tukazishuhudie jinsi zilivyoiva.
zitoe watazamaji wazione.
Naam. Naam, nitazima oven yangu. Sasa hapa nitatoa ili twende tukazishuhudie. Naam, sasa nitaziweka kwenye sahani na moto.
Na moto? Oh.
Sisi tunajua tushazoea tena moto. Naam, lakini naam, sasa hapa tayari tunaweza kuendelea na hatua inayofuata.
Kwa ni kawaida kwenu. Hatua inayofuata.
Naam.
Sawa sawa. Mtazamaji, beef pie letu liko tayari, ndo pishi la leo katika kipindi chako pendwa kabisa hiki cha mapishi kutokea hapa Africa TV2. Mimi ni Ibrahim Musa Yule, ukipenda niite mzee utumishi. Chief, tukumbushe nini na nini kimehusika mpaka chakula cha pishi letu la leo cha la beef pie limefikia katika hatua hiyo.
Naam, asante sana. Cha kwanza kabisa nilikuwa na nyama ya kusaga. Naam, ukiwa na nyama ya kusaga itabidi uwe na dough ya puff paste. Niwaambia mwanzo vipindi vijavyo, basi inshallah tutaonyeshana jinsi ya kutengeneza dough kwa ajili ya beef pie.
Beef
Na bila kusahau nimeweka viungo pia. Nimetumia garam masala kidogo, kiumini kidogo, oregano kidogo, kiungo kile ambacho kinaleta testi na ladha nzuri, chumvi bila kumsahau, humu kahusika pamoja na tangawizi pamoja na kitunguu swaumu wamehusika humu, bila kusahau kuna mboga mboga zangu nilizoweka karoti, hoho pamoja na kitunguu maji. Hivi vyote ndio vimeingia vimekamilisha kupata beef pie.
Sawa sawa. Tunakula na nini beef pie? Au ni yenyewe tu kama yenyewe?
Naam, hii beef pie ukiwa na juisi yako pembeni inapendeza zaidi.
Na juisi, na chai.
Ukiwa na chai, wapenzi wa chai sawa, lakini hususan ukiwa na juisi ni nzuri zaidi.
Nzuri zaidi.
Naam.
Sawa, mtazamaji wa Africa TV2, leo iftari yangu mimi nitahakikisha natafuta juisi ya tende, pengine baada ya kuwa nimepata tende yangu na maji kidogo baada ya kufuturu, basi iftari yangu ya leo itakamilika kwa mlo huu wa beef pie. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Niite Ibrahim Musa yule ukipenda niite mzee wa utumishi. Nilikuwa na Chief Siraj Saidi. Wage watazamaji.
Naam, napenda kuacha neno moja tu. Naambiwa funga na ibada.
Funga na ibada.
Na ibada.
Mungu atutakabalia ibada zetu.
Naam.
Tukutane wakati ujao. Bye bye.